Kiswariri leo nasema mwaka mpya huleta matumaini mapya, lakini kwa uchumi wa dunia wa mwaka 2023 inahofiwa kuwa matarajio hayo sio mazuri sana. Kwa Afrika, haswa ukanda wa kusini mwa Sahara, watu wanaendelea kulalamika bei kubwa ya bidhaa kutokana na athari za janga la Uviko 19, mgogoro kati ya Russia na Ukraine, pamoja na Marekani kuchukua hatua kali za kushughulikia mfumuko mkubwa wa bei ndani ya nchi. Lakini Umoja wa Mataifa na taasisi kadhaa za utafiti hivi karibuni zimeongeza tena na tena makadirio yao kuhusu ukuaji wa uchumi wa China kwa mwaka 2023. Hii siyo habari njema kwa China tu, bali hata kwa dunia na hususan barani Afrika. Benki ya Maendeleo ya Afrika imesema ukuaji wa Afrika mwaka huu utakuwa juu ya asilimia 4 kuliko ilivyokadiriwa awali, na China ndiyo sababu kuu inayoleta ongezeko hilo. Kwa hivyo, wakati uchumi wa dunia unaendelea kukua pole pole, kuimarika kwa uchumi wa China kutainufaisha vipi Afrika? Mwaka jana kiwango cha biashara kati ya China na Afrika kilitarajiwa kuzidi dola za Kimarekani bilioni 260, na kwa mara nyingine tena thamani ya bidhaa zilizoagizwa na China kutoka Afrika ilizidi ile ya mauzo ya kwenda Afrika. Wakati China ikitoa kipaumbele kwa kuchochea mahitaji ya ndani mwaka 2023, bila shaka bidhaa za Afrika zitaingia katika soko la China kwa wingi zaidi na hata soko la Asia, wakati ukuaji wa uchumi wa China unatarajiwa kuchochea ukuaji wa jumla wa Asia. Wakati huo huo, baada ya China kufungua tena mipaka yake, wafanyabiashara wadogo wa Afrika wanaweza kuja China kwa urahisi na kununua bidhaa mbalimbali bora na zenye bei nafuu na kupunguza gharama ya maisha kwa watu wa kawaida wa Afrika. Pia inatarajiwa kuwa China itafanya ushirikiano mkubwa zaidi na Afrika katika mwaka 2023, na Waafrika nao watashuhudia miradi mingi zaidi ya kuboresha maisha yao kama vile barabara, viwanja vya ndege na hospitali. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na AidData, maabara ya utafiti yenye makao yake makuu katika taasisi ya utafiti ya William and Mary nchini Marekani, miradi ya maendeleo ya ushirikiano kati ya China na Afrika ni muhimu katika kupunguza ukosefu wa usawa wa watu wa Afrika. Kama nchi inayotoa chachu kubwa katika sekta ya utalii duniani, China ni chanzo muhimu cha watalii barani Afrika. Janga hili la miaka 3 limesababisha kushuka kwa zaidi ya asilimia 80 ya watalii wa kimataifa wanaokwenda Afrika. Na tunafahamu kuwa sekta ya utalii inachangia takriban asilimia 10 ya pato la taifa la Afrika. Lakini kwa kuwa sasa watu wa China wanaweza kusafiri nje ya nchi, basi ufufuaji na maendeleo ya utalii katika nchi za Afrika yatakuwa tu. Na ni hivi karibuni tu Misri, Kenya na Afrika Kusini zimechaguliwa kwa nchi za kwanza kupokea makundi ya watalii wa China. Waswahili husema ukikaa karibu na mwaridi lazima tu utanukia. Wakati kuna sintofahamu nyingi duniani, tunapaswa kuegemea upande wa matumaini. Afrika inaweza kutumia fursa zinazotokana na kufufuka kwa uchumi wa China na kupanua zaidi ushirikiano, sio tu katika suala la maendeleo ya uchumi, bali pia nyanja za siasa na utamaduni. Hivyo Waafrika wenzangu, tuendelee tu kuyafaidi matunda ya kuimarishwa kwa uhusiano kati ya pande hizi mbili.